Sekta ya mifugo iko katika mpango wa kufanya mabadiliko makubwa, na kwa kuanzia imeandaa mpango ambao umejielekeza katika maeneo makubwa saba hivi, lakini makubwa matano. Jambo la kwanza ambalo ndo meja ni tija, productivity. Kwa hiyo tunajielekeza katika suala la kusukuma productivity. Productivity kwa maana ya mbari zenyewe za mifugo na aina ya mifugo tulionayo. Productivity katika maana ya kudhibiti magonjwa ya mifugo. Ndio maana tunasukuma masuala ya chanjo, tunasukuma masuala ya kuzuia zaidi magonjwa, masuala ya tiba, lakini pia masuala ya uogeshaji wa mifugo kwa kiwango kikubwa zaidi. Lakini tunasukuma zaidi jambo hili kwenye suala la utaalamu na kuendesha sekta katika mfumo utakaowezesha kuleta tija katika ujumla wake. Lakini jambo la pili, tunasukuma sekta kufanya kazi zake kitaalamu. Tufanye kazi kitaalamu kwa maana ya kwamba hatuwezi tukazungumzia tija kama hakuna utaalamu. Kwa hiyo tunasukuma huduma za ugani, tunasukuma huduma za wafugaji wetu kujielekeza kufuga kitaalamu. Tunajisukuma katika kujenga uwezo kwa maana ya capacity building kwa wadau wetu, lakini kujenga uwezo pia kwa wizara na yenyewe kujitambua kwamba tuko katika mwelekeo wa kufanya mabadiliko. Na mimi nikiwa msimamizi mkuu wa wizara, mwelekeo wetu ni kujipeleka huko. Lakini jambo la tatu ni kuifanya sekta ifanye kazi kibiashara. Kwa hiyo tunataka kusukuma sekta ya mifugo na wafugaji na wadau wa mifugo kufuga kibiashara, kwa maana ya kuhakikisha kwamba bidhaa tunazoziandaa zinakidhi viwango vya kitaifa na kimataifa ili kuweza kupata soko la bidhaa zetu. Na kwa lingine ambalo serikali imefanya na tunajielekeza kufanya ni kuimarisha huduma za utafiti ili tuweze kusukuma kazi zinazofanywa na wadau ziweze kufanywa kutokana na kazi ya utafiti zilizofanyika. Na ndio maana tumejikita pia kuimarisha taasisi yetu ya TALIRI ili iweze kufanya kazi zake.